Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na majadiliano. Mheshimiwa Condester Michael Sichwale atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Naibu Waziri ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Profesa Mkenda pamoja na timu yake. Lakini pili, ninaipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia kwa namna ambavyo wameendelea kuboresha miundombinu kwenye elimu yetu hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niwapongeze walimu wote nchini kwa ngazi mbalimbali, kuanzia kindergarten, shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Hatuwezi kusema wala kujivuna wasomi tulioko Tanzania hii bila kuwashukuru na kuwaheshimu walimu wetu, hata wale ambao wamestaafu, kwa namna ambavyo walijitolea kuhakikisha tunaelimishwa. Lakini kipekee kabisa, Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru walimu ambao wako ndani ya jimbo la Momba. Mheshimiwa Spika, kwa nini ninawapongeza walimu walioko ndani ya jimbo la Momba? Jimbo la Momba tuna vijiji 72 na vitongoji 302. Yako baadhi ya maeneo hatuna zahanati kwenye baadhi ya vijiji, lakini walimu wao wameendelea kufanya kazi kwa kujituma na kwa kujitoa pamoja hata kama hakuna huduma za afya. Lakini yako maeneo ambayo kuna changamoto ya miundombinu ya barabara na kuna wakati mvua zikianza kunyesha njia haziwezi kupitika, walimu wanaweza kukaa zaidi ya miezi 3 hawajaenda mjini, lakini walimu wao wameendelea kufanya kazi kwa kujituma na kwa kujitoa. Ndani ya jimbo la Momba vijiji 50 havina maji safi na salama, lakini walimu wao wameendelea kushirikiana kunywa maji na mifugo, lakini wakiendelea kufundisha watoto wetu ndani ya jimbo la Momba, wakiendelea kujitoa na kufanya kazi. Ndani ya jimbo la Momba kuna maeneo hakuna umeme, lakini walimu wao wameendelea kujituma, yamkini wanaendelea kutumia vibatari, mafuta ya taa na sola kwa namna yote ile, lakini wanaendelea kuwa wazalendo kujitoa ndani ya jimbo la Momba. Ombi langu ni kuombe Profesa Mkenda, tutakapomaliza bunge la bajeti, twende tukawatembelee walimu wa jimbo la Momba. Wana shida nyingi ambazo wanatamani mwalimu mwenzao uweze kujua. Kwa walimu wote wa jimbo la Momba na wengine walioko vijijini ambao wanapitia changamoto lakini wanafundisha watoto kwa kujituma, ninawapongeza wakiongozwa na DC wa wilaya yangu ambaye pia ni mwalimu. Ombi lingine, Mheshimiwa Mkenda, kwa kuwa sisi watu wa Momba tunalima, kufuga na kuvuna, tunaomba tupate chuo ambacho kitafanana na shughuli zetu ambazo tunazifanya, ili watoto wa jimbo la Momba watakapotaka kusoma weza wajifunze kulima katika ubora unaotakiwa, kuvua katika ubora unaotakiwa na kufuga katika ubora unaotakiwa. Ombi lingine, mkoa wa Songwe hatuna chuo kikuu chochote ambacho kinatoa degree. Profesa Mkenda, tunayo campus ya Dar es Salaam Institute of Technology, ina mazingira mazuri, maeneo makubwa. Tunaomba kuanzia pale muwape hadhi waanze kutoa degree, tupate chuo kikuu ndani ya mkoa wa Songwe tukitumia Dar es Salaam Institute of Technology. Ombi lingine, Mheshimiwa Mkenda, tunayo shule ya sekondari Songwe Girls ambayo tunasema ni shule ya mkoa. Shule hii haina tofauti na shule ya kata, na mwanzilishi wa shule hii alikuwa ni Dr. Samia Hassan Suluhu. Tunaomba tumpe heshima mheshimiwa wetu kwa kuiwekea miundombinu bora shule ile ili watoto waendelee kupata elimu ndani ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Mkenda, katika wizara yako sina mashaka na ufanisi wako, unafanya vizuri sana, unasimamia sera vizuri sana ambazo zimewekwa kwa utaratibu kwenye nchi yetu. Mimi nataka kushauri mambo kadhaa. Mheshimiwa Mkenda, inawezekana hata sasa hivi tunavyotaka kubadilisha elimu, ni kweli tuko sahihi, lakini kwa nini tunaona kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa kubadilisha mitaala yetu? Niseme kwamba teknolojia tulionayo ndio inatusukuma kutuvuta kutupeleka hapo. Serikali haina makosa yoyote kuona kwamba kuna baadhi ya ajira zinaondoka kwa vijana kwa sababu ya kuongezeka kwa teknolojia, lakini serikali itakuja kufanya makosa kama haitataka kuadapt hizi teknolojia, kuziwekea mpangilio mzuri kwenye nchi yetu, ili wananchi na Watanzania wasione kwamba artificial intelligence imechukua ajira zao, Bali tuione kwamba artificial intelligence tuitumie kama fursa ya kuhakikisha vijana wa Tanzania wanapata ajira. Mheshimiwa Spika, mimi nikawa na wazo, nikaona wizara ya Profesa Mkenda inaitwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wizara ya Mheshimiwa Nape inaitwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Spika, Profesa Mkenda huyu kwenye wizara yake adili na mitihani ya darasa la 4, darasa la 7, ya form 4, form 2, form 4 wapi? Bado wanafunzi hawajagoma, bado hatujaomba tubadilishiwe elimu, bado walimu hawajataka kuboreshewa mazingira yao. Mambo kede kede kwenye wizara hii. Ni wakati gani Profesa Mkenda atakuwa anahangaika na timu yake kujua kuna emerging technologies ambazo ziko duniani zinaweza zikawasaidia Watanzania kujiajiri? Lakini nikaangalia wizara ya Nape, Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, adili na waandishi wa habari, mikonge ya habari, kule Momba kuna watu hawapati mawasiliano. Yote hayo ni ya kwake. Saa ngapi tena atakumbuka na teknolojia ya habari? Teknolojia zinakuja kila wakati. Ushauri wangu kwa serikali, nilikuwa naomba yafuatayo, kama itawapendeza, kama mtaona inafaa, tupate wizara mpya ya teknolojia peke yake. Kipengele cha Profesa Mkenda kibaki Wizara ya Elimu na Sayansi, teknolojia iondoke. Kwenye wizara ya Nape ibaki Wizara ya Mawasiliano, Wizara ya Habari na Mawasiliano, teknolojia iondoke, tupate wizara ya teknolojia. Ndani ya hiyo wizara ya teknolojia kuwe kuna taasisi zake, kuwepo na taasisi ambayo itasimamia old technology, kwa sababu bado ziko taasisi hapa nchini kwetu tunatumia teknolojia za kizamani, lakini iwepo taasisi ambayo itasimamia current technology ambayo tunatumia sasa hivi muda huu, lakini kuwepo na taasisi ambayo itasimamia emerging technology na future technology, ili wizara hii ndio iweze kusambaza ujuzi mbalimbali kwenye Wizara ya Elimu, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, Wizara ya Uvuvi na vitu mbalimbali. Nilikuwa najiuliza Mheshimiwa Spika, mfano leo mimi nimwalike Elon Musk aje hapa Tanzania, nitampeleka kwenye wizara ipi ili akapeleke ujuzi wake kwa ajili ya kujadiliana na serikali yangu? Tunashindwa kujua ataenda kwa Mkenda kwa sababu ana teknolojia au ataenda kwa Nape kwa sababu ana teknolojia ya habari. Tunaomba serikali ichukulie teknolojia kama ni jambo la muhimu. Matajiri wote ambao tunawaongelea sasa hivi, mfano tunapomwongelea huyo Elon Musk ambaye anayo kampuni ya SpaceX ambayo imefanya mambo makubwa kwa ajili ya kwenda huko angani, ni mwanateknolojia. Ni mtu alizaliwa tu hapo Pretoria, South Africa. Sasa hivi anaonekana ni mtu mashuhuri sana duniani. Aliununua mtandao wa Twitter kwa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 44 kwa ajili ya teknolojia tu. Tukimwangalia mtu kama Mark Zuckerberg, wote hao waliwekeza kwenye teknolojia. Tukimwangalia mtu kama Bill Gates, wote hawa ni matajiri ambao walitokana na teknolojia. Tunabadilisha mitaala hii, Profesa Mkenda, ni kweli. Lakini ninaona baada ya miaka 10 bado tutarudi hapa kuona bado mitaala yetu tuliyobadilisha haifanani. Nasema hivyo kwa sababu gani, Profesa Mkenda? Hatuwezi kushindana na teknolojia, tutakuwa tunajidanganya. Kushindana na teknolojia ni kama ni kushindana na muda. Mheshimiwa Spika, ni kwa sababu naongea katika hali ya kibunge, lakini nilitamani ningewaonyesha pia watu kwamba teknolojia hii namna ambavyo inashabihiana zaidi hata na mambo ya kiroho. Wanaosoma vizuri Biblia wataelewa vizuri sana vita ya Urusi na Ukraine, nini kinaendelea. Sasa hivi mabenki yanavyofungwa ni mambo ambayo kwenye Biblia yameandikwa. Sasa sisi kwa nini tusiendane na huo wakati? Vijana wa Kitanzania wanaona hakuna ajira kabisa, lakini kama tukiamua kutumia artificial intelligence in a positive way, tunaweza tukapata ajira nyingi zaidi ya ajira ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaweza tukapitiliza. Mheshimiwa Mkenda, vijana wa Kitanzania wamekosa platform, wamekosa sera namna ya kuja kuonyesha ujuzi wao. Wako vijana huko nje ni mahili, ni wataalamu. Wapeni nafasi, wapeni room, wajue wakija watafiti kwenye taasisi ipi.
Watafiti kwenye taasisi ya teknolojia ya zamani, teknolojia ya sasa au teknolojia inayokuja. Vijana wa Kitanzania muwape nafasi waweze kutengeneza hata stimulation za teknolojia ambazo tunazitarajia. Zipo teknolojia za blockchain hatujazikumbatia, zinatoa ajira nyingi sana huko duniani. Sasa hivi kuna wakati unaweza kuona mabenki yanabisha, hawataki kupokea digital currency. Mimi nataka kuambia hivi, wanajidanganya, watashindana na ukuta. Huko tunakoenda na majira yaliyopo na benki ambazo zinafungwa huko duniani na kwa namna hali ilivyo, tupende tusipende, tunakuja na currency moja duniani, na tumeshaanza kuona wanauchumi wa dunia ambavyo dola ya Marekani imeshaanza kuteteleka. Kwa niombe serikali,
Dakika moja, malizia Mheshimiwa.
hatua ya kumalizia ni kumwomba Profesa Mkenda atakapokuwa pia anahitimisha kwenye hitimisho lake aseme kidogo ni namna gani ambavyo wametumia artificial intelligence kutengeneza ajira nyingi ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukiacha hizi ajira ambazo vijana wa Tanzania tunagawana.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.